Mwisho hiyo, mawe mawe, raundi ya mwisho, piga kelele, raundi ya mwisho hiyo.
Mawe. Mawe. Dr. Harrison Mwakyembe, mawe. Kazi kazi. Raundi ya 9 hiyo baba. Round 10 second out of the ring. Round 10 second out of the ring. Round 8 time. Round ya 8 imeanza. Round ya 8 imeanza. Mawe. Time. Time. Raundi ya 8 imemalizika. Raundi ya 8 imemalizika. Tanzania na South Africa. Kazi kazi. Weka tuweke. Mawe. Boxing. Fight. Ngumi. Raundi ya 8 imemalizika. Nani zaidi kati ya Tanzania na South Africa? Hapa kwenye ringi leo. Time.
12 Tanzania, Dar es Salaam, Ibrahim Class, South Africa, Kooss Sebie. Mawe mawe, kazi kazi, weka tuweke, weka tuweke. Tuko na Vodacom, bila kusahau Azam Television live kutoka hapa uwanja wa Uhuru. Pambano la ubingwa raundi 12. 7 round second out of the ring. Round 7 second out. Round 7 second out.
Round 7.
Second out. Time round 7.
Ndio maana
Time. Raundi ya saba imemalizika. Raundi ya saba imemalizika. Pambano la raundi 12. World Champion, GBC World Champion kati ya Mtanzania Ibrahim Class Mawe na bondia kutoka South Africa Kooss Sebie. Jaji number 1 Tanzania Chalembo Palasa, jaji number 2 Kenya Benedetta.
Kina Rashidi Matuma maliza na maliza. Kengele hiyo. Hii ya kwanza umesomana.
Time, raundi ya kwanza imemalizika. Raundi ya kwanza imemalizika. Pambano la ubingwa la raundi 12 kati ya Tanzania na South Africa. Red corner Tanzania Ibrahim Class. Blue corner South Africa anaitwa Sebie, anaitwa Kooss Sebie. Tuko na udhamini mkubwa kabisa wa Vodacom, bila kusahau Azam Television, ambapo sasa hivi unatupata live kutoka hapa ndani ya uwanja wa Uhuru, Tanzania, Dar es Salaam. Raundi ya pili, second out of the ring. Round 2, second outing. Round 2, second outing. Time imeanza.
Round two.
Naona mkauzo. Kanyamani kwa kengele. Namna hiyo. Sasa 20 bwana poa.
Time. Raundi ya nne imemalizika. This is the end for round 4. Raundi ya nne imemalizika, pambano la raundi 12, ubingwa wa GBC Junior. Round 12, mawe mawe mawe. Tanzania Ibrahim Class, mawe. South Africa Kooss Sebie. Kumbuka ni John Jim, bila kusahau Vodacom kama kawaida, Azam Television ambayo hivi sasa wanaangalia hizi ngumi live kabisa popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Round 5, second out of the ring.
Round 5.
Second out, round 5. Time. Raundi ya tano imeanza.
Mwisho hiyo, mawe mawe, raundi ya mwisho, piga kelele, raundi ya mwisho hiyo.
Jamaa kagongea kule kwenye nini?
Time. Pambano limemalizika, pambano limemalizika. Jema, judge number 1 Chaule Mupalasa, Tanzania, and judge number 2 Benedetta Kaloki, Kenya, and judge number 3 Abdul Kado. Boxer Ibrahim Class, Tanzania, and boxer Kooss Sebie from South Africa. Judge number 1 Abdul Kado. Points 119, red corner, blue corner 109. Judge number 1, 100. Judge number 2, 119. Judge number 1, Abdul Kado, 119, red corner, and 19, blue corner. Judge number 1. Judge number 2, Bena Kaloki, 120, red corner, and 18, blue corner. Judge number 3, Tanzania, Chaulembo Palasa, 129 and 19, 100, 119, red corner, 109, blue corner. Mshindi kwa majaji wote watatu ni Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, waiter guest of honor, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, Mheshimiwa, tunakuomba kwenye ringi. Hizo zawadi anza kugawa.
Naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana kijana wetu Ibrahim Class kwa mchezo mzuri sana aliyoonyesha hapa. Kweli tuna hazina kubwa hapa Tanzania, lazima tuendelee kulea hii hazina. Ibrahim amecheza vizuri, asiseme mtu lolote, na pengine tungeendelea raundi zikawa zaidi, najua matokeo yangekuwa mazuri kupita hapo, maana nguvu yako tumeiona katika raundi za kumalizia ilikuwa kubwa sana. Hongera sana tena sana. Lakini matokeo haya yanatokana na kujiandaa. Umejiandaa vizuri sana kijana wangu. Mimi mwenyewe nimekutembelea sehemu yako mara nyingi, na hii ni somo kwa vijana wengine Tanzania kwamba matokeo hayaji hivi hivi bila mazoezi. Hakuna cha mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji hapa ni mazoezi. Hongera sana tena sana. Nimpongeze vile vile bondia kutoka Afrika Kusini Kooss. Ni bondia mzuri sana, lakini amekuja kupambana na kisiki cha mpingo hapa. Kwa hiyo mimi nampa naye hongera, lakini kwa kweli leo maji yalikuwa marefu kidogo kwake.
Kushukuru Mungu, napenda kushukuru pia na uongozi wangu na ikiwezekana na Joseph Mwakyembe kwa kushirikiana na Azam TV na Vodacom, mtandao unaongoza Tanzania, ambao wako wamesupport katika mechi hii. Nachowaambia waendelee kutuongoza katika wadhamini wengi wazidi kujitokeza katika mchezo wa ngumi ili kufanya vizuri zaidi ya mabondia. Wakiwa wanatupa moyo kama hivi, serikali tunatupa moyo kama hivi, na hizi tutafanya vizuri na hakikisha Tanzania kusema wasubiri WBC Tanzania, nitaileta mimi hapa, nitakuwa kwanza kwenda WBC Tanzania. Na waahidi wa Tanzania wote kwa pamoja. Asanteni sana serikali yangu, asanteni Vodacom mtandao unaongoza, na asanteni na Azam TV pia pamoja wakishirikiana, asante sana.
Lakini maana ndio umeshatetea ubingwa, kwa hiyo tutegemee nini mechi ijayo?
Mimi yani nitegemea ushindi, yani mimi ushindi mtupu, kwa sababu mimi kazi yangu mimi ni mazoezi na ngumi. Kwa hiyo lazima niwe makini na kazi yangu naifanya. Lazima niweke heshima kazini, niweze kuishi vizuri. Kwa hiyo wategemea ushindi mwanzo mwisho Tanzania hapa. Ikija mechi leo nakuja kumpiga mtu na ulikuwa ukapigwa.
Lakini niliona kama unaweza kumwangusha vipi? Kwani kuna 6-6?
Hapana, nilikuwa na matatizo kidogo katika mazoezini, niliumia mguu, nilikuwa nafunga slow tape. Nimetafuta kile kwa hamna na niliumia mbavu kwenye sparring. Kwa hiyo ikabidi nifiche ile adui wangu asijue kinachoendelea. Lakini kwa asili kwa mimi. Na ndio maana sometimes nilikuwa mkaza nilikuwa moga moga, lakini baadaye nikaona linakuwa naliwe nikafunguka moja kwa moja.
Hongera sana.
Asante sana.